Hapa wakuwa shekhe mkuu ni mimi na sio fulani. Kwanza yule madrasa yake hivi, kwanza yule aliposoma hapa, kwanza yule tabia yake hivi. Yani ni kuumbuana, kuumbuana. Hicho tunachokijenga chembelecho, msemo wa Kiswahili, yani tunawamba nyumba moja. Kwa nini tugombaniane fito? Waswahili wa zamani hawakuishi kwenye zama hizi za mijengo ya kifahari, nyumba za miti. Mnakata majengo huko, mnaburura, mnaleta, mnachimba mashimo, mnaweka nguzo, halafu zinawambwa kwa fito ili ukandikiwe udongo ukae mle kwenye fito. Si mnafahamu nyumba hizo? Japo mnaishi kwenye mijengo ya kisasa, lakini si mnajua kwamba hizo nyumba zipo. Sasa walikuwa wanasema Waswahili, tunawamba nyumba moja, kwa nini tugombane kwa fito? Yaani hizi fito zote tunazitumia kwenye nyumba hii, halafu unagombana, mie nipo kwenye kiwambaza hichi, we kiwambaza hicho, tunagombana mie na wewe kwa mzigo wa fito, tunawamba nyumba hii. Mnaufahamu huo msemo? Sasa ndo sisi Waislamu wa leo, kila mmoja hajui. Kwa hiyo sote wajinga hatujui. Tatizo